Mzee Vahab hali mbaya kutokana na mzee Vahab bana alishambuliwa na risasi. Sasa walikuwa wanaelekea hospitalini. Bwana mkubwa Devan alikuwa analia kinoma noma huku akimwambia baba, naomba unisamehe. Mesut alikuwa anaanza ile mizigo, lakini bwana mkubwa Devan anamwambia twende hospitalini kwanza. Aras naye huko anajilaumu, imekuwaje amezidiwa ujanja na watu wawili. Hasa akamtuma jamaa mmoja aitwa Hamza achukue lori akachukue ile mizigo yote. Kwa upande wa pili Yusufu anatokea anambia jamani, kulikoni vipi? Hasa huko nako mama anakataa kabisa kuondoka na wale watoto wake. Anaambia tafadhali nakuomba muondoke, si wajui na sitaki kuwaona na si wakumbuki kabisa. Sasa tukirudi nyuma kidogo bana, huyu mama alikuwa anamuuliza Yavuze, wale watoto kwa nini ananiita mimi mama yao? Hasa Yavuze akaanza kumpa taarifa za uongo kwa kumwambia kwamba hivi ni kweli wewe ni mama yao, lakini wewe sio mama yao kumzaa. Wale watoto baba yao alikuiba kutoka kwangu, ndio maana hivyo, na baba yao anaitwa Rifat. Sasa zile taarifa alizokuwa anazompa bana ni za uongo kabisa. Kitendo kile, zile taarifa za uongo zikawa zinamfanya mama sasa anaziamini ndio za kweli. Wale watoto waambia mama tuondoke, mama tuondoke, lakini yule mama aligoma. Yavuze akazuia, ambia jamani, nyinyi bakini hapa. Katikati ya mzozo bana, bibi Zelia hali inabadilika, anambia jamani, kulikoni? Akamwambia mimi hata dada ume, lakini mimi siondoke. Vile vitoto vile navyo vikasema hatuondoke. Kwa maana hiyo Zelia ikabidi achukuliwe kupelekwa nyumbani na Yusufu pamoja na kakake na Jema. Wao ndugu wengine wakabaki pale kumsubiria mama yao mpaka atakapo wakumbuka. Kweli bwana Yusufu, Jemo na Zelia wakabidi waende zao nyumbani. Sasa kwa upande wa pili, huyu bwana mkubwa Devan ameshachanganyikiwa, yani akili haipo sawa. Bwana mkubwa anajaribu kutuliza hasira, ambaye sikiza, usinichanganye, kanichukulie kwanza maji. Wakati Mesut ameenda kuchukua maji bana, bibie Aziza huku alipigwa simu na bwana mkubwa Devan. Devan alimpa taarifa ya kwamba baba yake amepigwa risasi, yuko hospitalini, yani yuko mahututi. Bibie kusikia vile alipagawa kinoma na bwana mkubwa Devan akaanza kutoka na machozi huko hospitalini. Mama naye anakuja, yuko wapi mume wangu? Mume wangu, kilio kama chote. Sasa bibie akaenda kuwapa taarifa ndugu zake, akamwambia jamani, naombeni tuondoke, ila wale watoto wakagoma. Akamwambia jamani, mzee Vahab ameshambuliwa. Sasa mama Zunkaya akana jua sasa mwanae Yavuzi ndio atakuwa amehusika na huu mchezo. Akamwambia jamani, haina haja kugombana. Yeye kaenda zake kuchukua vitu ndani. Sasa huyu mama akaanza kumuuliza Yavuzi, umemwambia nini ule mama yao, mbona amekataa? Akamwambia mama, nimemwambia kwamba Rifat ndio muuaji wenyewe, nimefanya hivi kwa ajili ya kujitetea mwenyewe. Mama Zunkaya alishiwa na pawa, lakini bwana mkubwa Yavuzi pamoja na bibi wakaondoka zao. Sasa kwa upande wa pili huko hospitali, bwana mkubwa Devan yeye anapewa lawama, yani anatupiwa lawama kwa sababu mzee Vabu yuko hapo chini, kutokana na yeye ndio chanzo cha kila kitu. Lakini mama mtu alimbembeza mwanangu, akamwambia mwanangu, tuliza hasira, punguza jazba. Sasa nakuchagua wewe ndio utakuwa kiongozi wa huko, naamini mwanangu utaongoza vyema. Tafadhali mwanangu, nakuomba usionyeshe udhaifu wowote, usionyeshe udhaifu wowote. Akamwagiza Mesut achukue gari aende akachukua ile mizigo. Sasa bwana mkubwa akaendelea kupewa imani kwamba ataweza kuongoza uko fresh. Huku nako Aras anapewa taarifa kwamba wewe, kila kitu kimeenda fresh, mizigo tayari tunayo sisi. Sasa huyu bibi akamwambia hivi, uone kama Vabu akiamka itakuwa ni hatari kwetu. Akamwambia sikiliza, inachotakiwa sasa hivi Vabu auliwe kabla hajaamka.